Harakati za Bongo.
Yanga sina la kuwashauri zaidi ya kuwatakia watulie, waangalie maslahi ya klabu yao na wasiamini kwamba mtu ndio kila kitu, waamini muundo ndio kila kitu. Ukiamini mtu, mtu anaweza siku moja akawa hayupo, muundo unabaki kama ulivyo. Sisi Simba tuna mwekezaji, mwekezaji yule yuko kwa sababu ya muundo. Hata leo akiwa hayupo, uwekezaji upo. Lakini ukiamini mtu binafsi kwamba ndio atakayetuvusha hapa, huwezi, klabu haiwezi kuendeshwa hivyo. Imani yao imejengeka hivyo. Mimi rafiki zangu wengine naongea nao, hata nikiwaambia hivi hawaamini. Yaani washakuwa akili yao imeishia hapa kwamba sisi hatuwezi kwenda bila huyu. Hakuna mpira wa hivyo, sijui labda kama ndio hivyo huwa naandika wakati mwingine, profesa mvuvi, muuza mahindi, shehe, mchungaji, wakiwa sehemu fulani hivi akili zao zote zinafanana fanana hivi. Kwa hiyo mimi siamini kwamba Young Africans na ukubwa wake eti ikose watu sahihi wa kuwavusha mpaka umtegemee mtu. Mimi siamini. Yaani akili gani hiyo? Yaani mnajifungia kwenye kichumba hivi mnasema sisi bila huyu hatuwezekani. Mpira wapi huo? Tanzania ingeongozwa Nyerere mpaka kiama basi. Ingeongozwa Mwalimu Nyerere mpaka kiama. Au Yesu angeachwa tawale mpaka kiama, au Muhammad angeachwa tawale mpaka kiama. Hakuna hilo jambo. Usimpe mtu utukufu ambao binadamu mwingine kama hana. Nadhani Yanga cha msingi wajifungie, wabadilishe muundo wa klabu yao. Wakishabadilisha muundo wa klabu yao, watu waufate muundo, sio muundo uwafate watu. Hiyo ndio ushauri wangu wa bure tu.
Harakati za Bongo.